Nataka ukue kiroho sasa, unisikilize kama mtu mzima kiroho, kwamba kuna level unahitaji uendelee kuomba sana, kwa sababu Mungu atakutia nguvu ya kufunuliwa. Ndio maana ilipofika sehemu ya Yesu kurogwa moyo wake, hakuweza kurogwa. Saa ilipofika anasema, Baba, kikombe hiki niepuke. Roho ikamfunulia, lakini haya ni mapenzi yako kuepuka hiki kikombe, sio mapenzi ya Baba. Akasema yasiyo mapenzi yako. Hii ni level ambayo itawafanya watu wafike mpaka mbinguni, kwa sababu mambo yanaenda kuwa magumu sana. Watu wengi ambao walianza wokovu hawatafika mbinguni. Nakwambia Luka 21 anasema hivi, basi msije mkalemewa. Luka 21:34, msilemewe na uzinzi na ulevi na ulafi. Anatoa comment sasa, msilemeweje na huo ulevi na uzinzi na uasherati na ulafi wa nyakati za mwisho. Anasema basi ombeni kila wakati. Sasa maombi yana kazi gani? Mbona hata Waislamu wanaomba? Mbona hata Wahindu wanaomba? Mbona hata dini zingine wanaomba? Ila hatuamini kama wataenda mbinguni. Wao wanaamini mbingu yao, lakini mbingu yetu hatuamini kwamba wataenda. Sisi maombi yetu yana kazi ipi? Ya kumfunua Yesu. Kwa sababu kama mtu nimempenda, amefunuliwa kwangu. Usifikiri wengine sio wazuri, yeye ni mzuri peke yake. Kama utaendelea kumpenda Yesu, ujue anaendelea kufunuliwa kwako. Lakini kama utaanza kumezwa kuipenda dunia, Yesu anapungua, wewe unazidi. Ni tofauti na Yohana alivyosema mimi nipungue, yeye azidi. Leo hii vitu vinazidi, hata watumishi wengine wa Mungu wamechukuliwa na mali, wameanza kupenda zaidi utajiri. Yesu aliyewapa zile mali amepungua. Kwa nini? Kuna level ya maombi ambayo hawako nayo tena, wanakula good time. Na hii ni hatari kwa kila mtu, uwe mfanyabiashara, uwe mtumishi wa Mungu. Nisikilize. Alisema basi ombeni kila wakati. Ndio comment aliyoitoa kwa habari ya nyakati za mwisho. Hajasema nani muende mkasome theolojia. Watu wanasoma mpaka PhD, wengine mpaka wanasema unajua wokovu mtu haokoki siku ile anapokiri. Niliwaona huko kuna mambo ya ajabu. Of course theolojia ni nzuri, lakini wamechanganyikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wanasoma theolojia pasipo maombi. Misingi ile ya theolojia, of course hata kama serikali inahitaji theolojia, sisi wenyewe tumesoma hiyo theolojia, lakini unaona kabisa theolojia inawafanya wachungaji wazime moto. Mtu anaenda kule alikuwa wa moto, misingi anayoambiwa anaambiwa sio kila kitu cha kiroho, vingine ni vya kiafya, vingine ni vya kijamii. Of course vingine ni vya kijamii, lakini jamii iko ulimwengu wa roho. Vingine ni vya kiafya, lakini hata afya iko ulimwengu wa roho. Vingine ni vya kiuchumi, tunajua kabisa, ila hii hata uchumi uko ulimwengu wa roho. Shetani aliyemtokea Yesu akamwambia nitakupa miliki zote hizi, hakuwa mjinga. Wewe useme sio kila kitu cha kuombea uchumi, wewe mambo mengine ni ya kiuchumi. Jifunze ujasiri. Ukijifunza ujasiria alafu Mungu akupae nguvu za kufanya huo ujasiria uende vizuri, unafikiri utafanya chochote? Hata ujifunze kutengeneza sabuni za aina zote Tanzania, unaweza usitoboe. So tuko kwenye jamii ya hatari na ya ajabu. Ziko jamii za aina tatu ambazo ni za hatari. Ya kwanza ni jamii ya Wakristo inayopinga wokovu. Tuna Wakristo wengi sana madhehebu yanayopinga wokovu. Ya pili ni jamii ya Wakristo inayopinga miujiza. Ya tatu ni jamii ya Wakristo inayopinga maombi. Sasa hivi ukisema naenda maombezi, maombi, maombi, wanasema mnadanganywa, kaa kwenye dini yenu, mnadanganywa. Hayo makanisa ya maombezi ni hatari. Kwani shetani hapendi, anajua. Anajua hivi vitu vitatu vinamwendesha. Wokovu unamwendesha shetani, miujiza inamwendesha, maombi yanamwendesha. Ndio maana usikubali sehemu ambayo unaenda kupokea miujiza hauombi. Umedanganywa. Hata kama utapokea muujiza umedanganywa. Kwa sababu ni ngumu kufunuliwa ile roho inayokupa muujiza ni aina gani. Lakini kama mnapata muda wa kuomba, hata kama yule mtumishi sio wa kweli mtamjua. Umeelewa ninachosema? Kwa nini watu wanaenda kwenye makundi? Mtu anaenda kwa Zumaridi, anakwenda kwa sababu anafanya miujiza, lakini haombi. Ni rahisi kusema sasa hivi jina la Yesu halitumiki, Zumaridi ndio jina linaloleta nani kabisa. Mtu alikuwa Mkristo anakwenda anakuwa Mzumaridi. Unaweza ukamlaumu kwa nini amepotoka kiasi hicho, amekosa level ya maombi inayompa kufunuliwa upotofu unaoendelea. Level ya maombi inayompa kufunuliwa nini afuate, nini aache.
Pokea neema ya kujua maombi hayakupi tu kujibiwa, yanafungua na macho yako ya roho. Kwa ni kitu cha kukipenda sana. That's why Yesu alianza na maombi, alimaliza na nini? Na maombi. Na Biblia inasema hapo siku zake zote Yesu anasema zilikuweje? Zilikuwa ni siku za kulia na kuomba na dua na sala na machozi. Anasema hivyo katika Waebrania 5:7. Yeye katika siku zake, wewe siku zako unafanyeje? Wengine siku zao wanamtolea yule awezaye kuwapa mapenzi. Wengine siku zao wanamtolea yule awezaye kuwapa mshahara. Ndio wanamtolea mpaka Jumapili ameajiriwa, hata Jumapili haji kanisani. Wengine siku zao wanamtolea yule awezaye kuchanja chale na kufanya uganga kwa ustadi. Lakini sisi tumeamua katika siku zetu ziwe kama siku za Yesu. Tutamtolea yule awezaye kutuokoa na mauti. Tutamtolea sala, machozi, tutamtolea maombi na dua na pamoja na kulia sana. Anasema ndio summary ya maisha ya Yesu. Summary ya maisha ya Yesu sio miujiza, ilikuwa maombi. Ndio maana hata wanafunzi hawakusema tufundishe kutenda miujiza, walisema katika Luka 11 utufundishe jinsi ya kuomba. Kwa sababu walijua ndio the biggest secret ya outstanding ministry of the Jesus Christ. Hiyo ndio walijua ni alama pekee ambayo ilifanya huduma ya Yesu isimame na isiwe na kasoro yoyote. So unapokuwa mwana wa nabii kweli, Mwanzo 27 anasema hivi, nenda kwa huyo mtu kwa kuwa ni nabii naye atakuombea. Lakini katika Samueli wa kwanza 12:23 anasema nisije nikamtenda Mungu dhambi mimi kwa kuacha kuombea. Lakini katika Isaya 59:16 anasema hivi, akastajabu kwa sababu hapana mwombezi. Mungu astajabu kwa sababu kuna watu wenye dhambi, anajua kabisa tumezaliwa kwenye dhambi. Lakini huwa anastajabu akikuta ndani ya jamii yenye wenye dhambi, ndani ya jamii inayokufa, ndani ya jamii iliyopotoka hakuna mwombezi. Yaani ndani ya familia yako wewe unajua umeokoka ili uonekane sijui ni mlokole una matendo safi. Hilo sio lengo la Mungu. Mungu amekuweka umeokoka ni kwa ajili ya kuachilia roho ya ufunuo ambayo itadirect ile familia. Kuna watu wanafikiri wanaabudu makanisani lakini Mungu alishawacha. Huwa napenda, so beautiful, so beautiful. Asante baba yangu siku hizi ngosi ngosi. Na alikuwa anaongea na mimi kupitia kitabu, yani namuona nasoma kitabu na kuta anaongea na mimi. Uwepo wa Mungu ule kwamba yuko pamoja na mimi. Hata huu umekuja nikiwa mjini, akaniambia mwanangu, niko pamoja na wewe. Huwa napenda ule uwepo kuliko kusema mwanangu kuna mtu ameingiza fedha. Mwanangu kuna muujiza umetokea. Napendaga ule uwepo, mwanangu nipo pamoja na mimi. Very so peaceful, very powerful. So Mungu akiwa upande wetu nani aliye juu yetu? Fika level unaomba Mungu anakuhakikishia kabisa hata ukifa muda huo unaenda mbinguni. Fika level unaomba Mungu anakuambia kama Musa umepata kibali mbele zake. Fika level unaomba Mungu anakuonyesha kabisa unatembea na Emmanuel, Mungu yuko pamoja na wewe. Fika level unaomba unajua kabisa hata kama napitia magumu Mungu yuko upande wangu. Hata kama napita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya yote, maana yuko pamoja nami. Hata kama ninasikia kufa, hata kama nasikia sina chochote hapa mjini, ila Mungu yupo pamoja na mimi. Sio unanisikia ninachosema? Maombi sio kwa ajili ya kujibiwa tu. Maombi yanakupa inward witness, ushuhuda wa ndani kwamba God is with you. Na hakuna kitu kizuri kama hicho. Ngoja labda hujawahi experience. Unaweza ukawa unasema anaongea kitu gani? Mimi nijua ataongea uvimbe wangu utahama saa ngapi? Mauvimbe hayo tutayachomoa tu dakika hiyo. Yaani hizo ngoma zinachomoka muda wote. Lakini nisikilize, very important. Hivi vitu ninavyokuambia ni vya muhimu sana. Nataka Mungu akushuhudie ndani siku moja unaomba mpaka kamasi zinatoka. Kama sio kamasi basi machozi, kama sio machozi basi jasho. Kama sio jasho basi unasikia utetemeka mwili wote. Alama ukuwa na mpango kupiga magoti umelala flat. Pale uhesabu kuna vumbi, umevaa suti au kiminiaje, yani uangalie hata mavazi, kama miwani basi itakuwa solemba huko. Muda huo unajua tu Bwana yuko pamoja na wewe mahali pale. Muda huo unajua tu kabisa aliyeumba mbingu na nchi ameshuka kwako. Who are you? Wewe ni nani? Kwa sababu Daniel alipotokewa anasema nalikuwa kama mtu aliyekufa. Nilipomuona nalikuwa kama mtu aliyekufa. Kuna siku Bwana ameshuka nilishindwa hata kuinuka.
Ameshuka, nilishindwa hata kuinuka, mifupa yangu ilikuwa haina kazi, ni kama nimepigwa kila kiungo. Power. Na unajua ninasemaje? Sisemi mimi ni nabii mkuu, sisemi mimi ndio nina neema ya ajabu. Nilikuwa nasemaje? Nasema kama Paulo alivyosema. Paulo aliposhukiwa na neema ya ajabu anasema mimi ni mwenye dhambi kuliko mitume wote. Akishuka utaona wewe mwenyewe unashuka kiasi kwamba you count you are nothing. Yeye ndiye anaku upgrade, yeye ndiye anaanza kukupa sifa, praise. Mwanangu nakupenda, wewe ni mnyofu, wewe ni mwamba kwenye mji huu. Unajiuliza mwamba upi? Siku ambayo ilikuwa ni ya pili Kishiri, baada ya kuzuiwa na mvua, alinitokea akaniambia, tazama mtumishi wangu anaenda kwa watu, si kama wengine wanavyoenda, anaenda ili watu wanirudie. Na kweli ile siku watu waliokoka kweli. Wakati mwingine unaona una watu wanakimbia wanaokoka, usifikiri watu wanakimbia tu kama wajinga fulani. Wakimbie kwa kijana kama mimi, waje kufanya nini? Lazima Bwana awe ameshatokea ili awatokee watu, lazima anitokee mimi. Na ndio maana watumishi wa Mungu lazima wajifunze kukaa na Mungu kuliko kukaa na watu, ili Mungu akae na watu wao. Sio, unanielewa ninachosema? Unaona watu wanakuja wanalia machozi, watu ambao walikuwa wenye ulevi. Alikuwa ananiambia binti mmoja yule mweupe huyu ameenda Geita sasa hivi, anasema unajua mimi niliokoka kwa ajabu sana, mlipokuja Kishiri nilikuwa sijasali muda mrefu, lakini niliposikia sauti yako niliendelea kusogea, nataka nijizuie, naona wengine wamekaa huko, nikaendelea kusogea, nikaendelea kusogea, nikaendelea kusogea mpaka unaita watu kuokoka, nasikia machozi. Nikaona kabisa hapa sasa naanza upya kuishi. Anasema mtumishi, unaitoaga wapi nguvu hiyo? Nikatabasamu, sikumjibu, lakini tunajua siri namna gani mataifa watafunuliwa Yesu, namna gani hii jamii itamjua Yesu. Lazima tukae kwenye maombi ili jamii hii iondoke kwenye upofu ambayo inafikiri inaelekea uzimani kwa sababu wanaenda kila siku Jumapili, kumbe wengi wanaenda jehanamu. Na ukisoma Luka 16 ni very sensitive, kama watu hawatafunuliwa. Yule tajiri alipokufa anasema alikuwa kwenye moto, mateso ya moto. Angalia, unisikilize, uniazime masikio. Watu ambao watawaponya watu na jehanamu sio Yesu wala sio Roho Mtakatifu wala sio Mungu, ila ni Yesu aliye ndani ya watu, ila ni Roho Mtakatifu aliye ndani ya watu, ila ni Mungu aliye ndani ya watu. Kwa sababu Ibrahim alisema, tajiri wakati anateseka na yale moto, akaona ule moto ni mbaya, akasema kuna ndugu zangu wangapi? Watano, wape taarifa huko ulimwenguni. Naona hawajafunuliwa ya kwamba wanafikiri wanakula nini maisha, lakini soon watakapokufa wakija hapa, haya mateso yani sio ya kualikana kwamba tufarijiane, ni mateso ambayo unasema hivi, hata kama mimi nitaungua milele, waambie ndugu zangu wasije hapa, wasije hapa. Lakini Ibrahim anamwambia hivi, wanao manabii, kama watawasikia manabii wakina Njeni huko wakafikiri ni waizi, wakafikiri ni wapigaji mjini, nao watakuja hapo ulipo. Kwa atakayewaokoa watu sio Mungu, okay? Ila ni Mungu aliye ndani ya nabii, ndani ya mchungaji. Kwa lugha nyingine, Mungu humtuma mtu kumsaidia mtu ili mtu asiangamie milele. So wewe mtu uliokoka, wewe mtu uliokoka, una jukumu kubwa sana. Mungu mahali alipokuweka, iwe ni kwenye familia, iwe ni kazini, iwe mtaani, una jukumu kubwa sana. Kama ni wawili, ni watatu au mtaa mzima, wafunuliwe. Endelea kuomba kwa bidii, kwa sababu hujajua. Anasema nimwambiapo mtu mwovu ataangamia, ile damu nitaitaka. Wakati mwingine una aibu, aibu ndio imekufunika kiasi kwamba huwezi ukafunua hata habari za wokovu kwenye ice, huwezi ukafunua habari za wokovu saluni, huwezi ukafunua. Na wengi tunaishi kisera, tunajua tu umbea ya kwamba nabii alimnyima chakula binti yake, nabii amekosa suti ndio maana ana gauni refu sana. Hayo ndio tunayajua, lakini hatujui ya kwamba hatuna muda. Time is running out. Hatuna muda wa kupoteza. Hatuna muda. Utakapoingia kwenye level ya nguvu za Mungu utafunuliwa. Hatuna muda. Nakwambia hatuna muda. Hatuna muda tunaofikiri tunao. Na hata kama hatujafunuliwa hatuna muda, itakuja siku it will be too late. Tutakuja kujua kwamba hatukuwa na muda ambao tulifikiri tunao.
Ujinga wa vifo, sitaki ujinga wa vifo. Eti nikamlilia aliyekufa? Hapana Bwana. Ukisoma Yeremia anasema, kama sikosei, Yeremia 10:23, 23:10 anasema hivi ya kwamba msimlilie aliyekufa bali mlilieni aliye hai. Huyo kwa kuwa anaenda mbali na nchi aliyozaliwa. Unajua nchi aliyozaliwa kila mtu, wote tumezaliwa mbinguni, hatujazaliwa kwa mama zetu, tulizaliwa kwanza mbinguni, maana tangu asili alituchagua. Sasa kama mtu anaenda mbali na dhambi zake, ujue hata kama ni ndugu yako eti unampenda, oh, naenda kwenye msiba ninatoa sijui kiasi fulani nini, huyo ndugu ungemtolea Biblia kabla hajafa. Mtolee Biblia, mnunulie hata ngapi, mnunulie tenzi za roho, mnunulie CD kama ni vinini, mnunulie kama ni bado za kusikiliza wahubiri, mnunulie kabla hajafa, before it is too late. This judgment ambayo inakuja ni so serious. Ukimwona Yesu mwenyewe anasema afadhali uingie na chongo, uingie na chongo, uingie na mguu mmoja mbinguni, unarukaruka ile siku ya mwisho unaingia hivi. Kwa nini anasema afadhali uingie na mguu mmoja, mwingine kama unakuletea uovu ukati. Ukiona that's a serious statement ambayo Yesu alisema, huu muda sio wa kucheza. That's why ukisoma Isaya 53 anasema mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko. Yesu hakuwa na muda wa kuchekacheka, alijua nini kitawapata wanadamu before and after, nini kitawapata. Kuna level ukiomba utafunuliwa kabisa mambo yanayokuja juu ya binti huyu, mambo yanayokuja juu ya kijana utafunuliwa. Hauwezi ukawa na amani ya kijinga kwa sababu unamuona anapendeza, wewe you are okay. No, huwezi ukawa na amani ya namna hiyo. We are not okay. Sometimes tunaacha chakula, sio kwamba tunakula vibaya. Kati ya watu tunaokula vizuri ni sisi. Mimi kuna watu wananipenda, wananiletea mapochopocho mengi sana, lakini wakati mwingine naacha hivyo vitu. Kwa nini? Pressure ya wakati na pressure ya kilio. Anasema Ezekiel, nikapewa gogo lile, nikapewa lile neno limejaa vilio, ole na maombolezo. Ukisoma Ezekiel 9:4 anasema tia alama juu ya watu wasiotaka kuomboleza kwa ajili ya nchi. Tia alama ni waharibu. Anasema akampeleka yule malaika. Kwa nini hawataki kuomba? Anasema waangamizwe, hata kama ni watakatifu waangamizwe. Mungu anataka maombi. Kuna battle cry, kuna kilio cha vita mbinguni, kuna tarumbeta inalia maombi, prayer. Why this world is dying? Ulimwengu unakufa. Shakapa. Ilikuwa usiku, Bwana amenichukua sehemu watu wanaenda kuuawa, wanauawa vioni, sio makaburini, vioni, wamelazwa chooni. Mimi mwenyewe akawa ameniwekea ile hali, kwa sababu Mungu akitaka nabii aelewe, anamwekea hali ambayo wengine wanapitia. Kwa hiyo usipime ndugu yangu, haikuwa kitu cha mchezo. Nikasema, oh, ndio watu wanavyokufa hivyo. Akaniambia ndio, magonjwa yanakuja ya ajabu sana. Watu watakuwa wanakufa ghafla, watakuwa wanakufa ghafla. Akaniambia, mwanangu, waambie watu waombe. Waambie watu waombe. Na shida watu kama ilivyokuja corona, walikuwa wanahangaika tu waofu kuweka manani, wengine mpaka wanachekesha, sura zingine zikivaa barakoa utafikiri sasa ndio ninja wa kibongo. Sasa hizo hofu ndio za nini? Lakini Mungu anapoambia watu waombe hawataki. Ni wanadini safi, hawataki. Wanaenda kanisani hawataki kuomba. Dumuni katika kuomba, mkikesha katika kuomba, mkituombea na sisi pia, Mungu awajalie baraka. Asante watumishi wa Mungu mnaotukumbuka katika maombi. Unajua mimi ni nabii, sio mchungaji. Ujumbe wangu ulikuwa maombi. Leo ujumbe wangu ulikuwa maombi. Maombi yanawezaje kufunua nini kinakukabili kizuri au kibaya? Maombi yanaweza kufunua hata watu ambao hawamjui Mungu walio karibu na watafunuliwa. Nyanyua mkono wako juu. Dumuni katika kuomba, mkikesha katika kuomba, mkituombea na sisi pia, Mungu awajalie baraka. Shama, jambo, tuombe baba. Tuombe. Tuombe.
Muda, sitapoteza muda wako, nyanyua mikono juu, muda mfupi tunamaliza. Tunarudi dakika chache kwenye uwepo wa Mungu, alafu nitakuruhusu uende nyumbani. Lakini kwa nini Mungu ananipa ujumbe wa maombi? Ujue hiyo ni calling yako jioni leo. Huo ni wito wako jioni leo. Na ukiona Mungu anakuita maombi, sio ili uwe mchungaji. Labda wewe ni mtu wa kujenga misingi ya vizazi vingi. Utaanzisha kiwanda, utaanzisha shule, utaanzisha jamii fulani ambayo itahitaji isimamishwe kwa maombi. Utaanzisha kanisa labda siku moja. Utatumwa mahali. Maombi unayoomba yatakuwa akiba ya kazi ile kwenda. Labda unaenda kwenye ndoa, maombi utakayoomba yatakuwa akiba. Prayer. Maana Ibrahimu akatoka asijue aendako. Mara nyingi si watu wa imani tunatoka tusijue tunapokwenda tutakutana na nini. So uwe mnyenyekevu, mwambie Mungu kweli nahitaji kuomba, maana ninakokwenda sijui nitakutana na nini. Naweza nikajua ni salama, kumbe sio salama. Naweza nikajua watu watanielewa, kumbe hawatanielewa. Naweza nikajua mwezi wa 6 nitakuwa mzima, kumbe nitakuwa kitandani. Nipe neema niombe. Naweza nikajua nitaendelea kuishi, kumbe mwaka huu naondoka. Nipe neema niombe. Naweza kujua yule mwanaume ataendelea kuishi na mimi, kumbe anaondoka. Nipe neema niombe. Naweza nikajua yule mtoto nile naye ataendelea kuishi, kumbe ataugua, atafariki. Nipe neema niombe. Nipe neema niombe. Labda niko kwenye starehe, labda nimetulia wakati si muda wa kutulia. Nipe neema niombe. Mtakatifu uliopo hapa, ninakuheshimu sana. Wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Pokea roho ya ufunuo kwa maombi ulioomba. Hebu neno hili likufunulie kwamba nabii anachoongea is very important more than money, more than anything. Kwa sababu unapotaka kujua Mungu anataka kufanya kitu kikubwa kwenye maisha yako, atakusummon kuomba, atakukusanya kuomba. Power of prayer. Tumuombe, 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 tumuombe. Atasikia maombi yetu, atatujibu toka mbinguni. Atasikia maombi yetu, atatujibu toka mbinguni. Tumuombe, tumuombe, tumuombe Mungu, tumuombe, atasikia maombi yetu, atatujibu toka mbinguni. Atasikia maombi yetu,